Kanisa ni mkusanyiko wa watu walioitwa nao wakaitika, wakakubali na kumwamini Mungu Kristo Yesu kwa hiari yao wenyewe, na wakakubali pasipo kushurutishwa na mtu yeyote. Wakasema tunakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mtu mmoja mmoja alipokuwa anakuja kanisani, alipokuwa akiungana na wengine, maana kanisa linaamliwa ya kwamba kuanzia watu wawili, hata pia kuanzia mtu mmoja, Mungu huwa anakuwepo katikati ya watu hao. Anakuwepo katikati ya watu hao. Watu hao wanaoitwa kanisa wanakuwa sio mali ya dini, sio mali ya mchungaji, bali ni mali ya Mungu. Mchungaji anaitwa mtumishi wa Mungu aliyewekwa kwa dhamana ya Mungu. Kazi ya mchungaji ni kuwaletea watu mambo na utaratibu unaotoka kwa Mungu, ya kwamba Mungu wenu muliyemfuata anataka hivi. Kwa hiyo mchungaji anapokuwa anasimama mbele ya watu wale kuongoza, asimami yeye, anasimama yeye kama picha unayomuona, unaona huyu ni Pastor Benja, lakini anasimama Mungu ndani ya Pastor Benja, Mungu aliyebeba hukumu, Mungu ambaye anaweza kuua kutumia kinywa cha pastor, Mungu anayeweza kubariki kutumia kinywa cha pastor. Inategemeana pastor anapotoka mbele ya watu wale, watu wale wanamwangalia kama nani. Wakianza kumwangalia kama mchungaji wao wa dini yao, wataanza kuporomoka, wataanza kuzurika, watafeli. Ila wakija wakaanza kumtazama kwa jicho la rohoni kama tumishi tuliyepewa na Mungu kwa ajili anamwakilisha Mungu. Sikilizeni, nitazameni hapa. Mimi sio mtumishi niliajiriwa namba moja na EPRC, munielewe. Mimi ni mtumishi niliajiriwa namba moja na mbingu. Hata Askofu wangu angekuwepo ningemwambia Bishop, namba moja sijaajiliwa na EPRC. Namba moja nimeajiliwa na Jehova. Kwa hiyo ninakaa kusikiliza namba moja, Jehova amesemaje. Namba mbili sasa nimeajiliwa na nimewekwa na dini ya EPRC kama mchungaji kiongozi wa mahali fulani kuchunga. Ili mambo yaende, ni lazima nitaangalia, je, namba moja ninafata utaratibu wa mbingu kupitia wito walioniweka duniani? Namba moja lazima niangalie. Namba mbili, nitakuja sasa kwenye utaratibu wa dini yangu niangalie agizo ni nini. Mnanielewa Watanzania? Wanafunzi wa Yesu, mnanielewa? Kanisa la Mungu, mnanielewa? Kile wanachokosea wachungaji wengi na kile ambacho wachungaji wengi tutashangaa tukifika kwenye kiti cha hukumu, Mungu anasema ulikuwa na watu 900 lakini wewe kwenye ufalme wangu ni zero. Kwa nini? Wachungaji wengi wanaongozwa na matakwa ya washirika. Kundi la kwanza baya linaloharibu heshima ya kanisa kanisani ni wajiitao wana uwezo wa kiuchumi kuzidi wengine. Hilo ndio kundi la kwanza baya sana ambalo shetani analitumia kuharibu kanisa. Kundi hili lina sifa mojawapo, halina tabia ya kunyenyekea mbele za Mungu na mbele za mchungaji aliyewekwa mbele yao. Maana yao ni hii, wanahitaji mchungaji awanyenyekee kwa sababu wanajua mchungaji asipowanyenyekea watashindwa, hawatakuwa na nguvu ya kutoa mahitaji na michango pindi itakapohitajika. Jehova Jira ananiambia leo, ukitaka ufe haraka, wewe ukitaka ufe haraka, wewe ambaye akili yako inakuambia ya kwamba eti wewe ni bora kuliko wengine, akili yako inakuambia mimi waga hata nisipofika kanisani waga watanipigia simu, wataniambia kwamba unajua hujafika kanisani, lakini tulikuwa tuna michango, michango yetu imefeli. Unajua wewe ukichangiaga unakuaga unatengeneza mazingira mazuri. Nataka nikuambie wanakudanganya. Mimi hautasikia sauti hiyo nakwambia, maana nakupenda kama mwanangu. Mimi nitakwambia mwanangu, kuna jambo moja mbili tatu tunafanya, tumeona tukushirikishe, lakini sitakuloga nikikwambia wewe usipofanya mambo yaende, kamwe hautasikia. Na kama hiyo itakuwa ni gharama nzito, utaona ya kwamba huyu pasta, mimi nimekuja mahali hapa, nilizoea kule nilikotoka. Mimi mambo ya kanisani, kumjua Mungu, mimi nilikuwa sina, sihitaji hayo mambo. Mimi nilikuwa nahitaji tu watu, nikija kanisani hata nisipokuwepo sichungwi chungwi wala kuulizwa ulizwa ulikuwa wapi. Huyo ni mchungaji jambazi, mchungaji ambaye kazi yake ni kuchukua fedha yako, aipate fedha yako, anadili na mapato yako, adili na roho yako.
Sifa kubwa ya mchungaji aliyewekwa na Mungu, atayabeba maisha yako kiroho kwanza. Atahakikisha unamjua Mungu. Atahakikisha huyu mwanangu alikuwa enendi vizuri, ngoja nimuelekeze. Ndiyo maana ya kanisa. Kanisa sio kama taasisi ya kawaida, sio kama kampuni. Kipaumbele kwenye hii serikali ya Mungu ni lazima watu wanapoingia wamjue Mungu wao anasema nini, taratibu zao Mungu anawaambia nini. Wakisimama kwenye hizo taratibu na maelekezo hayo, ndiyo kufanikiwa kwao. Wewe ambaye shetani anakuambia wewe ni bora kuliko wenzako, nataka nikwambie, kataa hiyo roho. Ndiyo maana tabia yako ni mbaya, haujishirikishi, haujishughulishi na mambo madogo madogo. Unaingia kanisani kama boss, kama boss, na kipimo chako kikubwa. Mkitaka kuwapima watu hao, waangalieni mambo madogo madogo kama wanafanya. Tunatangaza tutakuwa na usafi kanisa zima, kwa sababu unajua tu ni jeuri iliyoko ndani yako, wala ufike afu tunakutana naye barabarani. Jeuri tu. Walikuwepo watu wenye jeuri kuliko wewe, wamelala chini, hawainuki, wako mavumbini. Waliponyamaza tu kimya, hawakuweza kuinuka tena. Yesu anasema katika Yohana 10, mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Nasema haya maneno si kama mchungaji wa mshahara. Ningekuwa ni mchungaji wa mshahara kwenye eneo la Injili, Mungu amenipa heshima. Kwenye eneo la Mungu kunitumia na nitumia kwa viwango vikubwa. Kama ningetaka niingie niuze utu wangu kwa sababu ya mambo maovu, manyonge na maharibifu, basi nisingekuwa na Mungu halisi. Wamewahi kunitafuta hao wanaoingia kwenye vyama vya kishetani, ni wachungaji lakini wanaingia kwenye vyama vya kishetani. Waliwahi kuniambia wakisema tutakupa milioni kadhaa, tumeshakupa milioni kadhaa, tunakujengea kanisa kubwa, tunakutengenezea, wakasema, wakaniambia kwenye mkondo wetu uwaga mtu tukitaka kumuinua tunamuinua kwa kiki kubwa. Akasema kwa sababu watu wa siku hizi wanatazama sana vitu vya nje kuliko vitu vya rohoni. Kwa hiyo sisi tunakuinua. Ukikaa kwa mfano kama Musoma, tunahakikisha tunakujengea kanisa kubwa. Tukishakujengea kanisa kubwa tunakupa na magari. Tukishakupa na magari, kwa hiyo ule utisho wako wa mali na magari ule utakusanya watu wengi. Nikawaambia baada ya hapo, huyo akapita, akaja mama mwingine, akaniambia kwamba ninafanya kazi kama hii Arusha. Arusha pia nimemwajiri mtu kama wewe. Akaja mama mwingine hapa hapa Musoma, ni mfanyabiashara. Kwa usalama wa huduma yangu sipendeki kuwataja watu. Mfanyabiashara mmoja maarufu akaniambia, nimepeleleza, tumeelewa nguvu yako, lakini mahali ambapo unatumika hapa kutengenezei sifa ya wewe kuchanua. Tutatengeneza.